Haya, welcome welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world at issue. Hizi ndio issue ambayo tuko nayo duniani. Issue kama huyu mama unamuona hapa anajiita Paul, alafu fake Ali na huyu Syombua hapa. So this is the issue, na hizo ndio mambo tuko nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu huwe na nyinyi. I hope kila mtu ako sawa. Mafans zangu pale huko, poleni kwa kazi yoyote unafanya, poleni kwa wale wagonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakupea nafuu, upate nafuu. Mimi kazi yangu ni kuchambua vitu kama hizi. Kazi yangu ni kuanalyze kama hizi. Si kazi yangu ni kusengenya. Kuchambua na kusengenya ni tofauti. Sawa? Ya pili, kuanalyze na backbiting ni tofauti pia. So ukiongea juu ya kitu imetendeka, hiyo ni kuchambua, kwa sababu hawa hatujui, tunaona kwa social media. Kusengenya ni kuongea juu ya mtu ambao unamjua, unamuongea juu yake, hiyo ndio kusengenya. Sawa, sisi tunaongea kitu amefanya, ambayo ameleta kwa public. Yeye mwenyewe ameshaleta kwa public demand, not me, not you. Yeye mwenyewe ndio ameleta siri zake, ameleta tabu zake kwa social media. So tuende kwa point. Hapa tuko na jamaa ako na kipara, kipara yake au kichwa yake inakaa matako ya mtoto piwa. Alafu tuko na Syombua, mwanamke mpole mtulivu, lakini mimi naona mwenye blanda hapa. Je, waliita mkutano vizuri sana. Mwanaume anaita mkutano, anakuja kama hako soba, ameshagonga vitu zake one side a road, vile Raila anasemanga one side a road, alafu unakuja mkutano. Kama hakukunywa pombe basi alivuta bangi. Kama hakuvuta bangi alitumia nini? Kwa sababu gani tunasema hivyo? Bila alikuwa na BF. Watu wengi anasema ana pretend, si yeye anatumia kitu, ana pretend, yeye ana pretend. Hiyo ndio kitu watu wengi wanaendelea kusema, yeye ana pretend, si ameelewa wala nini. Kitu nataka kusema juu ya mwanamume, hako serious. Yeye kitu iko kwa akili yake, pesa, gari, nyumba, pesa, gari, nyumba. Hana stress na Syombua, hana stress njia ya kuomba msamaha, hana akili njia ya kurudia na Syombua. Kwa sababu the time watu ambao walianza kuwatch kitu kitambo kama sisi, unajua vile Syombua alikuwa anawaambia. Syombua hata hakuwa ready kuachana na yeye. Syombua alikuwa ready huyu mwanaume asaidie Nasra na watoto wake, na yeye aendelee kubaki na yeye. Lakini mwanaume na kichwa yake ndogo na ujinga yake nyingi na kelele nyingi na komedi nyingi, akaona hizo ni useless, akaona hizo ni wasting time, akaona hizo ni ufala. So Syombua amemsukuma sana mpaka ameleta ule mwanamke mwingine anaita Nasra kwa nyumba, wakae chini waongee. Mwanaume akajifanya mjinga, akajifanya mkali, akajifanya mambo zake. Syombua mwenyewe akatembelea Nasra huko, akamsaidia na vitu 1 2 3. Wewe ulisaona wapi au ulisikia wapi mwanamke ambayo umepata na cheat na bwana yako, bado umeangalia situation zake bila naishi, mpaka wewe unaenda kumsaidia? Ni mwanamke mmoja tu, ni Syombua kwa mia. Wengi tunaenda kutoanga vita huko, wengi wanaenda kuchomana na maji moto huko, wengi wanaenda kudungana na kisu huko, lakini Syombua hakuchukua chance ya kutoa vita wala kutoa kelele. Alichukua chance ya kujua nini inaendelea na ilianza lini na yeye ako wapi. So unaelewa? So hii pia inaonekana Syombua understand huyu jamaa aliwacha ule mwanamke Nasra. Hata kama tutasukuma bila Pastor Sam anasukuma Paul arudane na Nasra, hiyo ni makosa. Kwa sababu gani? Ukiangalia Paul na Nasra, Paul apendi Nasra, simple like that. So huwezi sukuma love, huwezi force marriage kwa sababu Syombua na Paul anapenda Syombua hata kama anapenda pesa nini, kwa sababu yeye ndiye anakaa na yeye na yeye ndiye ameshapelekwa mpaka nyumbani, kila kwao Paul anajulikana Syombua. Nasra unaona hajulikani, ni kama familia yake anamwambia waachane naye, Akawachana yeye kabisa kabisa. So kitu iko Pastor Sam kusukuma Sam kwa Syombua is not good. Kusukuma Paulo kwa Nasra it's not good. Why I say this? Kwa sababu Paul apendi Nasra. Nasra pia sidhani kama anapenda Paul. Kitu wewe ungefanya, si walifanya divorce, wafanye divorce ya njia ya haki. Kama wataoa wawili pia aoe kwa njia ya haki. Solution inaweza kuwa hivi: akidivorce Nasra, basi watoto wasome, watoto wakule, watoto wavae, wachukue jukumu zote ya watoto mpaka watoto afike umri ya 20 years, awachane nayo. Ya pili, solution ya pili, au Syombua kama atakubali wote wakuwa bibi ya pili ni sawa, na angalie jukumu zao zote. Solution ya tatu, Syombua mwenyewe yeye ako na right kubaki na Paul, ako na right kuacha Paul. Lakini Syombua, mi naambia umejua Paul kuliko sisi, umejua pale umetoka na Paul na pale umefika na Paul. So mambo cool down, mambo ya kusema divorce divorce si vizuri, kwa sababu hizo vitu lazima itagawa, na ikigawa lazima Paul pia ataenda na zake na wewe pia utaenda na zako. Zile mwandika majina zenyu jinsi mmefanya pamoja, lazima wewe pia agawie haki yake, na itakuwa vizuri. Kwa sababu gani? Lawyer tuna benefit. Mimi nakuomba kama mwanaume Syombua, cool down, na Paul akuwe serious, cool down. Kama unaweza kuwa second wife kwa Paul pia ni sawa, kwa sababu uko na nyumba yako, uko na mali yako, na wewe naona si mwanamke roho ngumu. Hii mambo ya pastor nakuletea hapa, hawezi bless ndoa mbili, mi nampinga kabisa, nampinga kabisa. Like the video, share the video, subscribe the channel. Mi napinga Pastor Sam kabisa. Hii pale nasema hawezi bless ndoa ya pili, nampinga kabisa. Kwa sababu gani? Kuna hizi makam and stay, umalaya tupu. Kuna hizi ya dating ni umalaya tupu, na kuna hizi macheating nyingi pia ni umalaya tupu. So mtu ambayo anataka kuoa bibi ya pili, kwa nini unamzuia? Na anafanya kitu ya haki, na anafanya kitu iko kwa Biblia. Wale ambao Biblia imesema waoe bibi moja ni watu kama pastor, bishop, father na father pia wengine nasikia waoe. Eh? Hao ndio watu nafaa wafanye nini? Aoe bibi moja. Lakini kwa waumini hakuna pale umewaambiwa waoe bibi moja. Waumini wamesema waoe. Na tena hata kama alikuwa amesawa bibi tano na amekuja kukuwa muamini, hizo bibi tano anabaki nayo. So pastor, mambo ya kusema huwezi bless bibi ya pili, mimi sikusupport wewe kabisa. Kwa sababu kuna mafadha, kuna makanisa mafadha waoi, manasa waoi. Kwa nini nyinyi upingi? Na hao naenda kinyume na sharti ya Mwenyezi Mungu. Hawa ambao father na masista waoi, haolewi na haoi, hao naenda wanapingana na kiumbe ya Mwenyezi Mungu. So hii mambo ya kukataa bibi ya pili wacheni nayo pastor. Hiyo msimamo wako mimi sikubali na wewe. Wale watakubali na wewe wakubali na wewe, lakini kulingana na opinion yangu, according to me, siwezi kubali na wewe. So watu wafanye zina kwa sababu hawezi oa bibi ya pili, kwa sababu pastor wanasema la. Like the video, share the video, subscribe the channel.